Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Ni kama kawaida, kabla ya kuanza darasa huwa tuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa kumwomba Mwenyezi Mungu ndio sunna ya kila muumini. Kadhalika, kwa kuwa Mwenyezi Mungu apenda kuombwa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu afurahia kuombwa, kwa kuwa Mwenyezi Mungu hachoki akiombwa, apenda, afurahia, hachoki, hakereki. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia, inna Allaha yuhibbul mulihina fi du'a. Tafsiri ambayo kwamba ni nzuri, Mwenyezi Mungu apenda watiriri katika kumuomba. Sasa ingine Mswahili utasikia fulani naye ni mtiriri, akitaka jambo hukutiriri. Yani kukutiriri ni ile kila saa, bosi vipi ule mpango, bosi vipi ule mpango, bosi. Sasa uambiwa huyu Kiswahili huitwa nani? Mtiriri. Na kama huyu mtiriri, basi na wewe pia ni mtiriri. Sasa Mwenyezi Mungu apenda watiriri, inna Allaha yuhibbul mulihina fi du'a. Mwenyezi Mungu apenda watiriri. Na katika alama nzuri ni kutochoka kumwomba Mwenyezi Mungu. Katika hadithi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika huwa humwambia, ya Rabbi, fulani miskini, humjibu naye kila siku kuomba, hela mjibu naye. Mwenyezi Mungu hajibu wale malaika, waambia mimi napenda kusikia sauti yake, mwateni kila akiniomba mimi husikia raha. Usiombe ukaona hujajibiwa ukaingia dhiki, la. Ukiomba ikiwa hujajibiwa, ni wewe umeamua kuwa hujajibiwa. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia, hakuna mja anayeomba asijibiwe maadamu ma lam yuajjil. Wakamuuliza ni nini maana yake, akamwambia maadamu hajasema da'autu falam yustajaba li, nimeomba lakini sikujibiwa, ni yeye amehukumu hakujibiwa. Kwa sababu kujibiwa dua kuna aina nyingi. Ya kwanza kupewa kile kile ulokiomba, hii ni moja katika ijaba. Ya pili, kupewa badali ya kile ulokiomba. Ni kama wewe mathalan, walillahi almathalul ala, mtoto wako amelia baba baba au dedi au buda, kitoto chalia, taka nini? Taka kisu. Sasa utamjibu ombi lake kwa kumpa kisu? Ngoja basi nikuletee kisu. Utakwenda mahala umnunulie chokoleti. Kwa sababu gani? Wamuona huyu hastahiki kupewa kisu. Sasa saa ingine Mwenyezi Mungu aelewa zaidi maslahi yetu kuliko baba juu ya mtoto wake. Sasa wewe zingine, ya Rabbi nipe na mimi safari, ya Rabbi nipe na mimi kazi, ya Rabbi nipe na mimi mke. Mwenyezi Mungu akaona maslahi si wewe, ima usipate hili au si kwa sasa kulipata hili, akakupa lingine. Ndio ule mshairi mmoja akasema, ikiwa amekupa mambo bila kumuomba, atakataa kukupa ulomuomba? Na ndio Ibnul Qayyim siku zote akasema, kabla hujaomba usokuwa nacho, kwanza hakikisha umeshukuru kwa uliokuwa nacho. Sijui mmefahamu hapa. Na kaida ya Mwenyezi Mungu ametuambia ni ahadi, ni la in shakartum. Wewe usimwombe Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hii afya nilonayo nipe zaidi. Wewe mshukuru ile afya ulionayo, yeye atakuzidishia tu. Alhamdulillah kwa hii afya. Lakini mara nyingi mtu hapigi alhamdulillah ile siku ile akiambiwa discharge hospitali, hutoka siku ile ndo alhamdulillah, nitoka mbali.
Ulipokuwa huyaingia huyanena wewe, alhamdulillah. Sasa wewe siku zote ukitaka neema iendelee, mshukuru. Wadawim ala shukri lilahi, siku zote wewe dumu katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kushukuru huzidisha neema. Kwa hiyo kujibiwa sampuli ya kwanza ni kupewa kile ulonacho, kile ulokiomba. Kujibiwa sampuli ya pili ni kubadilishiwa kile ulokiomba ukapewa kingine. Kujibiwa sampuli ya tatu, usipewe, usibadilishiwe, uondolewe. Wewe umeomba ya Rabbi, ya Rabbi nakuomba afia. Mungu asikupe afia, lakini asikupe na maradhi, asikupe tatizo. Ya Rabbi, tole na mimi mpango mpate kazi. Usipate kazi, lakini na usipate pingu, ni haba. Maana saa ingine kuna wengine bahati zao mbaya, humeza mboga zikamea bangi. Bahati ikiwa mbaya, utameza mboga yenye kukua ikawa mbangi. Toke zare zare, kuna mtu amefanya baya, uonekane wewe. La haula wala quwwata. Mimi jamani sikufanya lolote, lakini umeonekana kwenye tukio, utasema nini? Sasa Mwenyezi Mungu hakukupa mazuri, lakini pia hakukupa mabaya. Hii ni moja katika namna ya kufanya nini? Kujibiwa. Na kubwa zaidi katika kujibiwa ni kuwekewa akiba zile dua. Zile dua uombazo wewe, Mungu hukutengezea package ya thawabu ya mazuri. Siku ya Kiyama ukienda ukaambiwa fulani, hey, umeona ya majumba ni yako kwa amali gani? Sema zile dua ulikuwa ukiomba. Ah, ya Rabbi. Manake Mtume swalla sallam asema Mwenyezi Mungu atateka, yani atacheka kumuona mja sasa humwambia Mwenyezi Mungu ya Rabbi, na zile dua nyingine si pia afadhali kama hukunitakabalia, kumbe mambo mazuri. Manake nikupe mfano mfupi, si kuna pension, mwaita nini, pension au pension? Ha? Pension. Pension ni ile fruti, kuna na pension, malipo ya uzeeni, si ndio? Sasa ule alipwaye uzeeni huwa atamani kama hakulipwa kabisa, hulipwa leo, si ndio? Sema kumbe kama nilikuwa mimi nikipewa 100,000, 10,000 nikiekewa, jenge kuwa mmepewa 10,000 nikaekewa 100,000, leo ungepokea ngapi leo? Manake wakati ule wa uzeeni wahitaji zaidi pesa. Sasa ukiangalia, afadhali wangenikatia zaidi, umenikatia 10% tu, afadhali wangenikatia 90%. Sasa Mwenyezi Mungu atateka kwa mja akimwambia ya Rabbi, na zile dua nyingine afadhali kama hukunikubalia ukaniwekea, kumbe hizi dua zina mambo, zina thawabu. Subhanallah, angalia dua, hakuna kipoteacho katika dua. Kitakiwacho ni kitu kimoja tu cha msingi, ikhlasi katika kumwomba na yaqini. Ud'u llaha, Mtume swalla sallam atuambia ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba. Mungu hajaribiwi. Nenda kajaribu kwenye ofisi ya manispaa, ofisi ya migration, lakini ofisi ya Mungu usijaribu, nenda with full confidence. Ukimuomba Mungu muombe na confidence kwamba wamuomba ambaye kwamba ameahidi anayemuomba atafanya nini? Atampa. Ni kipi? Lakini atakupa. Hakujatokea aliyeomba asipewe. Hata Ibilisi yula jeuri, yula kiburi, alimwambia Rabbi andhirni ila yaumi, niombi siombi? Qala innaka minal mundharin, si umeomba? Aombaye atapewa. Mungu akamjibu Ibilisi kiburi, jeuri, face to face yeye na Mungu, amwambia sitaki, simsujudi. Ha, hunisujudi manake mimi nikwambie bosi, nivoti mimi sitaki, kisha wewe unambia na wewe basi bosi, si unisaidie kitu kidogo, na mimi nitakwambiaje? Na mimi sitaki. Sababu Mungu usi umeniomba, haya Rabbi andhirni ila yaumi yub'athun qala innaka minal mundharin. Tata kuketi keti. Subhanallah.
Kwa nini akakubaliwa? Ili mimi na wewe, sura tutakavyokuwa na kiburi, sura tutakavyokuwa na ujeuri, tusikate tamaa katika kumuomba Mola wetu. Tumuombe sana, tumuombe sana. Na ndia nzuri ya kuomba haja, ombea wenzako. Ndia nzuri ya kuwa wewe una jambo wataka, usimlilie Mungu nipe, mwambie Mungu wape. Si wataka gari? Ya Rabbi, kila sokuwa na gari mpe gari. Mungu atakusahilishia wewe. Ya Rabbi, kila sokuwa na afia mpe. Ya Rabbi, kila sokuwa na mke mpe. Ya Rabbi, kila sokuwa na mali mpe. Kila sokuwa na wewe, waombee wenzako, usichoke kuwaombea wenzako. Kwanza hii ni alama kuwa wewe una ikhlasi. Pili ni alama kuwa wewe huna nini? Kinyongo. Hakuna watu wengine, ya Rabbi, la tupenda sisi. Ha? Kwani uliambiwa wewe hukupewa? Hakuna ambaye anazo zote yeye, hakuna. Ukimpata na hichi utamkosa amekosa hichi. Pangine ule umuonao amekushinda yeye, ana jambo very important katika maisha yake, muhimu sana katika maisha yake, hicho kitu akiona kiko kwako. Weweza kumwona mtu tajiri ana majumba, ana nini, ana nini, ana nini, kisha ukimuuliza bosi, wewe lala saa ngapi? Ah, midawa za chelewa kweli kunishika, zikinishika huwa saa 5 saa 6. Wewe ndrewe ni nini? Ikidarana na mto twende tena, na kupijwe mayowe na kupijwe mizinga, hata habari huna. Kaambia bwana, jana hapo jiranini kuliruka ngumi kweli. Saa ngapi ilikuwa? Kama saa 3:30 hivi. Ah, alikuwa ishalala mimi. Manake wewe ukilala khalas ndio umelala. Wendani wako wakilala paka akilia nyao, kuna nini tena? Ona ameingiliwa. Sasa si kila kitu alonacho mwendani wako ukaona wewe umenyimwa zote. Ha, huyu akipewa hichi, huyu atakoseshwa hichi. Kwa hiyo tumuombeni sana Mwenyezi Mungu, tukidhirishe sana kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombeni Mwenyezi Mungu atutakabalie amali zetu, atutakabalie mema yetu, atufutie dhambi zetu, atuondoshee maradhi ya kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna maradhi mabaya jamanini ya kuogopwa ni maasia. Corona si kitu. Micro sijui itwaje hiyo nyingine, microphone sijui si kitu. Maasia jamani, maasia, maasia. Wallahi kama wewe una kitu wataka ukilinde nacho ni kujilinda na maasia. Mungu asikuonde na maasia, Mungu asikuonje na mabaya, Mungu asikuonje na machafu. Mwenyezi Mungu atuweke mbali na kila la kumuudhi yeye na kila la kumkasirisha yeye. Mwenyezi Mungu azisafishe nyoyo zetu, azisafishe roho zetu, atujalie twapendana, atujalie twaruhumiana, atujalie twasikitikiana, tujalie twasaidiana. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na dini kama hii ya Uislamu Mwenyezi Mungu aweke karibu na dini kama hii, na sisi tuliomo kwenye dini kama hii ni Mwenyezi Mungu atuhitimishe na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna deni na mtu, hatuna dhulma na mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, na tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Amin, amin, amin. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotupa safari. Tukaenda safari ya umra, alhamdulillah. Walokwenda Mwenyezi Mungu atawatakabalia, na ambao hawajenda Mwenyezi Mungu awainulie hatua, na tulokwenda Mungu atupeleke tena. Ni mahala pazuri, ni mahala patamu, ni mahala paraha. Wallahi, swala yoyote utakao kuiswali Lakini kuswali mbele ya Alkaaba ni tofauti. Wallahi alazim. Ndugu zangu, fuateni. Kuswali mbele ya Alkaaba yataka nguvu, yataka energy, wa ila waweza ukalepuka. Ile Alkaaba iangalie vile vile kwenye TV. Inshallah Mwenyezi Mungu ambao hawajaiona, Mungu ajalie ainulie hatua waende waione live. Si mchezo bwana. Labda wewe umekwenda ni entertainment, lakini umekwenda ni taadhimu li sha'airillah, kutukuza kitu alokitukuza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si mchezo kusimama mbele ya Alkaaba. Waweza kumwona mtu mikojo ya mtoka kwa kutetema. Si mchezo kile kitu, si mtezo. Ni sehemu Mungu ameipa haiba tofauti na sehemu nyingine yoyote. Ingia msikiti utakao kuingia, lakini ukiingia Maka muhimu wewe ujue umeingia kwenda kwenye Alkaaba. Lakini kama wewe utakwenda kuangalia kuna maspika mangapi, sijui kunini kunini, hayo ni yako. Lakini ikiwa umeendea wewe wataka kwenda kwa ajili ya kuishuhudia Alkaaba, ni hali nyingine. Safari kama hii tulipata masomo mengi sana. Ningependa nitaje baadhi ya nukati ambazo kwamba zitaweza kutusaidia sisi na wale watakaokwenda baada yetu watanabahi nazo. Kuna nyingine ni muhimu tushikamane nazo na muhimu tuepukane nazo. Kwanza tuelewe kipindi kama hichi, kufanya ibada ndani ya msikiti wa Madina na kufanya ibada ndani ya msikiti wa Maka ni kwa program, sio tena ukienda utajiingilia tu. Kadhalika ikiwa wenda ni umra, shati uwe mwenyewe ni clever, manake wewe waruhusiwa kufanya umra mmoja kila wiki, ni umra moja tu. Sasa ikiwa wewe ni hodari, we mwenyewe waweza kwenda panyaruti, utaweza ukafanya umra ya pili na ya tatu. Lakini umra ambayo kwamba wewe waruhusiwa kwa wiki, tena ni si wiki, ni siku 10, ni umra moja. Sasa wewe uwe na ujanja wako wa kutumia mbinu hizi na hizi. Kama huwezi kwenda mahala peke yako, utabakia na hiyo hiyo. Kama waweza kujikera, manake kuna watu wengine kama ngamia, hajui yake hapo mpaka umwekeze ni hapa. Kila mara ukifika tena mwambie bwana ni hapa hoteli yetu. Lakini kuna mtu akishakushika ile lebo au wajua kutumia Google Map, akishakutoka mwenyewe amejiwekea location, ende endapo location itamrudisha pale atokapo. Sasa ni muhimu kwa wale watakao kwenda waijue, sio ile safari ambayo kwamba uliwahi kwenda kabla ya corona. Hii safari hii ni tofauti kabisa, ingawa ina raha yake. Wewe watufu, hakuna kupiga ukikumbo, wasai hakuna kupiga na vikumbo. Manake tawafu, ikiwa wewe ni mtembeaji wa mwendo wa kawaida, dakika 10 umemaliza tawafu zako. Chelewa chelewa nusu saa. Ya akhi, sisi tumekwenda mwaka 99 tumetufu mara 7. Nataka kutoka nimetufu tena bila ya kutaka karibia mara 6. Wewe huzungushwa, huzunguki. Le wimbi la watu hukutukua, manake hakuna penyenye. Wewe wapelekwa, wataka hutaki utatufu. Lakini alhamdulillah sasa hivi utaingia raha mustarehe, utafanya tawafu yako makini. Wewe watufu Alkaaba hii hapa, kuigusa huwezi kwa sababu imezungushwa, haitakiwi iguswe kwa sababu haya maradhi. Lakini watufu vizuri. Ukienda Madina Rova utakwenda kwa vizuri, hakuna tena ile mbio. Kwa time umepewa time yako Rova saa fulani, ukifika pale ukisha kuonesha ile program, bismillah, pita. Huna program, samahani, wewe si wa kuingia kufanya hii ibada. Kitu muhimu, mara nyingi waweza kwenda wewe watufu, ukamwona mtu yazungumza na simu, ukamwona mtu yafanya nini, yachati, wewe ukajiona kwamba ushishie tasbihi au ushishie kitabu, kana mambo gani huyo yafanya? La, usiingilie watu. Waweza kuwa wewe ushishie tasbihi ukajiona nafsi yako kwamba wewe ndio ufanya ibada, ukamdharau yule, Mungu akamtakabalia yule na akaitupa ibada yako.
Usende ukujaji watu kule wewe, anayetufu, anayecheka, anayechati, anayezungumza, wewe atana naye, wewe angalia wewe connection yako na Mola wako basi. Twafeli sana, tamsikia mtu kwambia ustadhi, angalia mambo gani kwenye kutufu bwana, wazungumza na masimu. Hiyo si kazi yetu. Kazi yetu ni wewe sisi kufungamanisha alaka yetu na Mola wetu basi. Lakini huyu wafanya nini, yule wafanya nini, yule la, si kazi yetu. Hili ni kosa ambalo kwamba ni kubwa, watu henda wakakuwajaji waja wa Mungu ndani ya nyumba ya Mungu. Wewe muatee mwenyewe, kwani yule amekujia wewe au amemjia Mwenyezi Mungu? Sasa Mwenyezi Mungu, yani mtu amekutoka atokapo, kama ilikuwa anakuchati ni muhimu sana, hangeketi huko hoteli, lakini hujui ana simu gani, hujui ana umuhimu gani. Usiketi ukijajiwa. Kwa ufupi, wewe jito lako lisione wenzako, wewe jito lako angalia taimu yako nyingi, ima angalia chini au angalia ile Alkaba, lakini usiangalie wanaozunguka wanafanya matendo gani wala wanafanya vitu gani. Utajikosesha zile baraka za sehemu kama ile. Kisha kuwa na dhana njema na kila umuonaye, kwa sababu kwa kadri ya kudhania wenzako mema, Mwenyezi Mungu hukujaza na wewe wema. Hawankuja kupoteza tikiti yao tu, la haula, nani aliyokuambia? Hawankuja tourist yao. Lisiwe jambo kama hilo. Kadhalika jitahidi kupatiliza nafasi ya kuwa ndani ya msikiti zaidi ya kuweko ndani ya hoteli. Ni ayama maadudati, utakwenda umra siku 10 au siku 15. Kila ukiweza kupatiliza, kila kipindi, kila wakati uwe msikitini, usome Qur'ani sehemu kama zile, ni muhimu sana. Zile ndio ardhi ambazo kwamba Qur'ani imeteremshwa sehemu kama ile. Kwa hiyo upate ile baraka ya kuwa umekwenda mahala ndipo chimbuko la Qur'ani. Umekwenda Madina ndio chimbuko la Qur'ani, na Maka chimbuko la Qur'ani, na Madina ndio mahala ambako yuko Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukithirisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, upende kuzijua zile tarehe zilofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ingawa uzuri siku hizi kwamba Saudia imeanza kufanya kuona kwamba kuna umuhimu wa tarehe, turathi, mnahitaje turathi hizi. Kama hapa tuna turathi, tuna Fort Jesus, kuna zile zaitwa historical sites, yani sehemu zenye tarehe. Pale Maka kuna sehemu zina tarehe, pale Madina kuna sehemu zina tarehe, sehemu aliozaliwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pata mtu ambaye kwamba ajua sehemu kama ile, akupeleke uione sehemu kama ile. Si mtezo, ni Mwenyezi Mungu alochagua sehemu kama ile azaliwe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sehemu Mtume alipoingia pangoni Shi'bi Abi Talib, wakati wa Makureshi walipomfanyia hisar. Hisar hii ni utasikia kuna nchi zimebanwa kiuchumi, si ndio? Sasa Mtume pia alibanwa. Hii wazungu walisoma katika tarehe ya Bwana Mtume swalla sallam. Niona si tuketizie Waislamu hatusomi chochote, wenzetu wasoma. Mtume swalla sallam alipokuwa watu sasa wamiminikia, wakaona kumpatiliza ni kumfungia uchumi, hafai kununua, hafai kuuziwa, hafai kuuza, alionacho yeye hakiuzi kwa watu wa nje, na wao hawafai kununua vitu kwa watu wa nje, mpaka ikabidi wakaingia katika hiyo Shi'bi Abi Talib. Ndio Nana Khadija akamaliza mali yake kwa kuwalisha wale watu mpaka wakafikia hadi hawana tena cha kununua, ikawa ni wakula majani ya miti. Subhanallah. Upate ujue wewe huu Uislamu ukiletewa wali bila kitoweo, kuku wote walioko ulisha wali mtupu, Jue bwana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikula majani ya miti mpaka ikawa ndio sababu ya kifo cha Nana Khadija na kifo cha ammi yake Abu Talib, babake Sayyidina Ali bin Abi Talib. Uione sehemu kama hiyo, walikosa nini? Walikula miti, lakini leo wako wapi? Leo wala nini? Ikiwa kuna yoyote anayekula kizuri hawezi kumfikia Sayyidatuna Khadija. Wallah, wallah, ikiwa kuna yoyote leo adai anakula vizuri hawezi kula kama anavyolishwa Nana Khadija. Uende uangalie, utembelee, uone sehemu ambayo kwamba Mtume swalla sallam alipiga kambi wakati wa Fathi Maka. Amekuja na watu Maka, yeye akasema la, mimi nataka nikae hapa kaburi, karibu na kaburi la Nana Khadija. Mji hunu amekuja na wake zake. Nyinyi mlokufa, nyinyi mlokuwa hai ketini majumbani, mimi nitaka hema langu, tenti yangu ipigwe karibu na Khadija. Angalia namna gani huyu mwanamke alimfanya Mtume swalla sallam mpaka huko yeye amekufa, lakini Mtume athamini Nana Khadija kuliko waliokuwa hai. Uende sehemu waliokuwa Nana Khadija ambayo inaitwa Masjidil Ijaba, kwenye Shu'batul Ijaba, sehemu ambayo kwamba Mtume swalla sallam alikuwa akiteremka katika ile Ghar Hira. Ghar Hira ndio ile sehemu Mtume akifanya ibada kabla hajapewa utume, mpaka Jibrili akamjia akamwambia iqra. Ni sehemu kupanda yataka mwanamume sawa sawa. Wenye vitambi vitambi hawa watatoa pumzi ndiani. Hata kama pengine kuna kule uwezo wa kupanda, wajua kuna watu wana nguvu ya kupanda popote, lakini sasa kuangalia tini sasa ndio mtihani, na hakuna lifti. Sasa kupanda waweza, lakini kazi iko kwenye nini? Kushuka. Sasa akiangalia ndio kule ubidi afunge macho, uangalie vipi Nana Khadija alikifika mpaka kule, vipi Mtume hivi sasa ili jabali lilivyotengezwa tengezwa kupanda wewe ataka sana nusu hono, wakati huo alikipanda vipi bwana Mtume swalla sallam? Nana Khadija na tumbo la Nana Fatima, ana mimba Sayyidatuna Fatima, alikifika vipi sehemu kama hiyo? Kadhalika hapo hapo mbele utakuta lile jabali ambalo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikenda kutunga mbuzi, akipeleka mbuzi. Mtume alikifanya kazi wakati ni kibarobaro cha kutunga mbuzi, jabali kama hilo liko. Kadhalika uende ukaangalia jabali ambalo kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku alipotoka Maka kwenda Madina, Jabalun Nur, kwenye Gharu Thawr, Jabalu Thawr, Jabalun Nur ni yenye Ghari Hira, Jabalu Thawr ni yenye Gharu Thawr. Sehemu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokaa na Sayyidina Abubakar siku tatu. Wewe ukaambiwa ruhusa lala leo tu, huwezi. Vipi walikaa siku tatu mahala kama hapo? Sayyidina Abubakar ni mtu alikuwa multi-billionaire wakati wake, akaweza kwenda kukaa, lakini mahala popote kukaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam pepo hiyo. Wenyewe Arabu siku zote wakwambia samul khiyati ma'al ahbabi midanu, tundu ya sindano pamoja na umpendaye. Oh, peka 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 nkupeke, manake mahala pa, yani hakuna raha kama kukaa na umpendaye, hata kama chumba kidogo, na hakuna dhiki kama kukaa na usompenda, hata kama ni kwenye palace. Sayyidina Abubakar na Mtume siku tatu mahala ni hapo hapo. Subhanallah, jua lote, jua la Maka lile. Wewe sasa yao ukaambiwa keti nusu saa tu hapo hapa ketiki. Sasa vitu kama hivi ni zitu, sehemu kama hizi ni sehemu ambazo kwamba za kujenga wewe imani, kuona kumbe hii dini mpaka ilipotufikia sisi, mtume wetu alipata shida sana, mtume wetu alipata tabu sana, mtume wetu alisumbuliwa sana, mtume wetu alihangaika sana. Kwa hiyo somo utakalokulipata kwamba mimi kumbe sijafanya lolote kuifanyia hii dini. Utajiuliza, yeye alifika mpaka hapa, mimi nimefika wapi kuieneza hii dini? Yeye alipata shida kama hii, mimi nimepata shida gani katika dini?
Yeye alipata tabu kama hii, mimi nimepata tabu gani katika dini? Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana, twatakiwa ukenda, sio wewe wataka kwenda moli hini na moli hini na moli hini na moli hini na moli hini. Haikuzidishi imani, ila kukuzidishia kutamani dunia tu. Lakini mwanzo kimbilia zile sehemu ambazo kwamba zina historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nakumbuka safari moja mimi nilienda Masri. Nilipokwenda Masri, jamaa akanambia, bwana nataka kwenda kumtembelea Firauni. Kamwambia, ha, mzengeni jamaa zake. Mimi naambia nenda katembea sehemu ya Nabii Allah Musa, yeye unaniambia sehemu ya Firauni. Ingawa Mwenyezi Mungu si amemweka litakuna liman khalfaka aya. Lakini sasa kama mtu haamini ndio aende akamuone, akaone kwamba angalia namna gani huyu amebakishwa. Lakini sisi tutaka tuangalie sehemu gani Saidina Khalid bin Walid pale Masri alikwenda, tukaangalie sehemu gani Amr bin al-As alijenga msikiti. Ewa, hizi ndo sehemu muhimu, sehemu ambazo kwamba zina mafungamano na imani. Kwa hiyo hakuna sehemu ambazo kwamba zitapatikana ulimwenguni zina mafungamano makubwa na iman kama sehemu zilofungamana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hizo hutozipata ila Maka na Madina, Maka na Madina. Lakini utaona saa ingine masikitiko, watu wataka time ya kwenda mall zaidi kuliko time ya kwenda hizi sehemu za kitarehe. Hizi ni sehemu muhimu sana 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 sana. Ukienda Madina pia, Madina kule wana mathafu, wana museum ambao kwamba wameweza kutengeneza zile sehemu ambazo kwamba zina mafungamano na Bwana Mtume swalla sallam, manake kuanzia Abdul Muttalib babu yake Mtume swalla sallam alipokuwa akiitwa Shaibatul Hamdi, kwao ni Madina, karibu na Madina, ukaone alitoka sehemu gani. Kisha na yeye Abdul Muttalib ambaye ndio Shaibatul Hamdi akam oa mamake Abdullah na mamake Abu Talib, ambao kwamba sisi twajua kwamba babake Mtume alikufa, alikuwa amekwenda kuwazuru nani zake wajomba, kiwazuru wake khali wa Banin Najaria wako Madina. Kwa hiyo Mtume alikuwa na alaka na Madina kitambo. Ukaangalie mahala hapo ambako kwamba alipotoka mamake Abdullah babake Mtume swalla sallam. Ikiwa wewe wakubali babake Mtume ni mwema, wengine hawataki hata kama kujua kwamba kuna watu hawaiti watoto wao jina la Abdullah wala Amina. Nasalullah salamata wal afia. Kwambia kwa sababu babake Mtume na mamake hawaingii peponi. Mimi nataka kuita watu wataka kuingia peponi. Wewe utaingia wewe na babako na mamako? Kiwa babake Mtume na mamake Mtume sallallahu alaihi wasallam si wa peponi, ni yani tena wa peponi? Sasa ukaangalie ile sehemu aliotoka, kadhalika uangalie hiyo sehemu ambayo kwamba Amina alifariki akawa Mtume ana miaka 6. Wewe kijana uko na mamako safarini, una miaka 6, akufilie sehemu kama hiyo, utakuwa na hali gani wewe? Kadhalika uone hiyo thaniyatul wadai, sehemu alioingia Mtume. Mtume swalla sallam alipokwenda Madina aliingia sehemu ambayo kwamba watu hutoka. Zamani mii ilikuwa ina sehemu ya kuingilia na sehemu ya nini ya kutokea. Sasa Mayahudi walidai kwamba mtu akiingia kwa thaniyatul wadai atapata kichapo chake. Manake wao walikuwa na itikadi kwamba pale thaniyatul wadai kuna wenyewe. Sio umefahamu hiyo lugha ya wenyewe? Si utasikia nyumba hii ukwambia nyumba hii na nini? Ina wenyewe hii. Ukasikia mtu mbona hata mimi kulala peke yangu? Manake mtu akwambia kwa upe bwana, bwana wewe lala hapa, lakini bwana hii nyumba ina na wenyewe, kutalalika. Hakulaliki. Sasa wao walikuwa Mayahudi wametia diaya ya kuzungumza kwamba thaniyatul wadai kuna wenyewe pale, hakupitiki. Ukitoka sawa, lakini kuingia hawakukubali. Mwenyezi Mungu akataka kubatilisha zile itikadi, akamweta Mtume sallallahu alaihi wasallam aingie kupitia thaniyatul wadai.
Sisi tusoma tala albadru alaina min maana min thaniyatil wadai, yani ameingia kutoka hiyo ndiye ya thaniyatil wadai. Uiangalie hiyo thaniyatil wadai. Kadhalika uende sehemu ambayo kwamba ni mabrakun naqat, ule ngamia wa Mtume swalla sallam alipokuja akakita. Cha ajabu ni kuwa Jidda aiwao Jidda, kuna sehemu yaitwa mabrakun naqa. Hiyo mabrakun naqa hiyo Muhammad Abdul Wahhab, Muhammad Saudi, kuna nani hawa kina Saudi hawa wafalume, alipotoka Najdi, alipokuja Jidda, ngamia wake alitua hapo. Kuna roundabout mpaka leo ina athari, imejengwa na ngamia kuonesha mfalme huyo Malik Saudi alipokuja ngamia wake alipiga magoti hapo. Ni mahala pajulikana, pana athari kubwa mpaka leo. Lakini pa Mtume swalla sallam mpaka uwapate wale watu wa Madina ndio watakwambia hapa ndipo mahala penyewe alipotua ngamia wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndipo kulipokuwa kuna nyumba ya Abu Ayyub al-Ansari. Sasa sehemu kama zile, sehemu kama hizo ni sehemu muhimu sana, zataka watu wende waziyue, alafu waangalie wapate somo kujua namna gani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam Mwenyezi Mungu alimtaulia sehemu kama hizi tofauti tofauti. Hazikuja ni sudfa, ni nidhamu na ni masomo makubwa sana ambayo kwamba yapatikana ndani yake. Uende katika sehemu ile ya Khandak, kuna kahf yaitwa Kahfu Sajida. Yani kuna kauli kwamba Mtume swalla sallam alisujudu hapo baada ya kuambiwa ile aya wala saufa yutika rabbuka, akasujudu. Iko ile karibu na ile masajidi saba, kuna ile masajidi saba watu hupekwa pale ambako kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam walieka kambi, na mahala ambako kwamba kulikuwa kuna lile jiwe manga, yote majiwe manga, lakini hapo ndo kulikuwa kuna lile jiwe ambalo kwamba kila likipigwa miwal, kila likipigwa hini sururu hawawezi. Wakamwambia Mtume swalla sallam, Mtume swalla sallam akamwambia nawilni, nipeni mimi. Akapokea ile, akipiga Allahu akbar, katoka tete. Mtume swalla sallam akamwambia mimi naona kusuru Sham futihat. He, wewe zita watu wamekuzunguka jeshi kila namna, mpaka umefukua handaki ili watu wasikuvamie, lakini wawabashiria watu kwamba yeye Uislamu utafutahi mpaka Sham. Na hii mara ya pili. Mara ya kwanza Mtume swalla sallam yuwatoka kwenda, yuwagura kutoka Maka kwenda Madina, amwambia Suraka, kaifa bika ya Suraka, hebu nielezee utakapoveshwa wewe siwaru Kisra, vikuku vya Kisra. Kisra ni nchi kubwa kama hivi sasa, mtu umwambie uende Yemen, umwambie vipi Yemen ikitawali Russia, ha? Wenyewe haifahamu wenyewe mafuta ya wao wenyewe kuzanyiana tabu. Uiambie Yemen itakuja itawali Russia na Amerika na China, yani kitu wewe utaona katika lakini anayezungumza ajua mpangilio wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amwambia kaifa bika ya Suraka, hebu nielezee Suraka, utakuwa vipi wewe siku utakapokuvaa vikuku va, yani kama maana yake amwambia Suraka, si wewe niona mimi nimetoka Madina, nimetoka Maka kwa kujifita nenda Madina, lakini wallahi leo mwaniona hivi, lakini hii dini ya Uislamu itafika mpaka Kisra na Kaisar, mpaka Romu itafika. Mtume swalla sallam akachukua la pili, akamwambia futihat Furs, sehemu za Fursi kumefunguliwa, kina Irani, Afghanistani, Pakistani, hizi stani zote zikusanye. Tukua la tatu akapiga, akamwambia futihat kadhaa, mahala ambako kwamba Salmanul Farisi ndo alitoa fikra kama hiyo, akamwambia ya Rasulullah, Kule kwetu sisi kukiwa na vita Persia, ule mui huzunguka kwa shimo ili mtu wenye farasi wasipate kupita, mwenye miguu akipita akitaka kupanda si hummaliza. Na Mtume swalla sallam akatakabali, akakubali fikra kama hiyo. Na hapa yatupa kwamba kiongozi hatakiwi kusema mambo gani utaka kuchokeshana wewe, hutukubali kutukua fikra, hukubali kutukua maoni, hukubali. Angalia katika Ghazwat Badr. Katika Ghazwat Badri Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoambia masahaba wamjengee arishi, wakamjengea. Walipokuwa wataka kumjengea, Saad bin Muadh, mtoto mdogo, sahaba mdogo, miaka 21, akaja akamwambia Rasulullah, mahala sehemu kama hii wewe umejenga hichi kibanda, awahyun anzalakahu Allah am makida, ni wahi Mungu amekuteremshia kwamba ujenge kibanda sehemu kama hii, au ni strategies za kivita? Manake ikiwa ni wahi hatuwezi kuingilia, lakini ikiwa ni strategies za kivita, hapa si mahala pazuri. Mtume swalla sallam akamwambia bal makida, ni mambo ni nidhamu ya kivita. Akamwambia la, hapa hapa kufai, kwa sababu wewe unatakiwa uwe na mahala waona huku waona huku waona huku waona huku, tukuwekee na farasi. Tukiwa tumeshinda ndio tulitarajialo, likiwa jingine wapanda farasi warudi zako Madina. Wallahi huko Madina kuna watu wamebakia, sisi tulokuja na wewe hatuna mahaba kuwashinda hao. Ya salamu, angalia masahaba dhana njema waliokuwa. Kawaida kibinadamu, ukiwa kwenye mkutano, ukiwa kwenye mitingi, huwezi kunena wale wasokuja ndo nini, ndo shabiki wa kweli, ndio mnahitaji sapota wa kweli. Nyinyi ndio sapota wa kweli, mumejitolea. Sisi ya Rasulullah tumekuja kwenye vita, lakini wallahi wale walobakia Madina, ma nahnu ashaddu hubban laka ya Rasulullah minhum, sisi hatukupendi kama wakupendavyo wao. Wao wananipenda vipi? Mbona hawakuja? Kwa sababu wewe ulitoa khiari, hukulazimisha. Angalia, angalia namna gani watu hudhaniana mema. Kwa hiyo Salmanul Farisi akatoa fikra kama hii, na Mtume swalla sallam akaibarikia mpaka amwambie Salmanu minna ahlal bait, Salman katika sisi ahlul bait. Salman ni Mfursi, akapata bahati kuwa katika ahli baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bakhti yake. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Kwa hiyo sehemu kama hii pia uione, masahaba na wao kila mmoja akatukua sehemu yake ya msikiti. Yaani wao hawakuweka misikiti wale masahaba, lakini zile siku waliokuwa pale, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu ardah alikuwa na mahala pake akifanya ibada, Sayyidina Bilali alikuwa na mahala pake, Sayyidina Salman ndio ukasikia zaitwa masajidu saba. Kila mmoja alikuwa na sehemu yake ameihusisha, hii mimi nataka hapa kufanya ibada na hapa twapata. Kwa nini wasikae na mtume moja kwa moja? Manake mtume swalla sallam alikuwa mbali na wao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa mbali na wao, lakini kila mmoja akaona, mimi napenda niweko hapa, niwe privacy, kwa sababu naona nikiwa hapa nitafanya ibada vizuri zaidi kuliko nikiwa mahala pengine. Kwa hiyo atapata kuisoma ile Khandaq ambao kulipatikana Ghazwatul Ahzab. Ghazwatul Ahzab ndio ni sehemu kama hiyo kulopatikana kaumu Makureshi wakaungana na Mayahudi ili kuja kuumaliza Uislamu. Lengo na madhumuni ilikuwa siku hiyo jeshi lile wao ni kuja kumaliza, na ndio wakatokea ikawa, lakini kwa ile Khandaq walioifukua ikabidi hakuna awezao kuvuka ila huyo Amr bin Abdiwud. Amr bin Abdiwud ndio ilikuwa bondia au mpiganaji mashuhuri na maarufu wakati wake. Hakuna awezao kuchallenge na yeye. Wajua zita za kizamani ilikuwa zita za Za kiwanaume kweli, sio za sasa za kidigital. Hata mwanamke aweza kwenda akaangamiza kijiji kizima, ni button tu, usukumwe kitu kufanye qa'an safsafa la tara fiha iwajan wala amta. Ona ni ivu kwa mtanga mahala, na alomaliza ni mwanamke. Nini mambo computerized. Zamani toka simama, mimi na wewe. Amr bin Abdi Wuddi akaruka na farasi wake mpaka upande wa pili kwa Waislamu, akamwambia ya Muhammad, haya nitolee mwanamume nipambane naye. Jamaa wamjua Amr bin Abdi Wuddi ni nani, wote wametulia. Sayyidina Ali bin Abi Talib akanena, ana ya Rasulullah, mimi niko tayari kupambana naye. Mtume SAW sallam akamwambia innahu Amr. Ali, ujue enda kupambana na Amr si mchezo hapo, ni kama wewe uambiwe haya ni Tyson huyo ngumi moja kilo 50 baba si ngumi za Kihindi. Mara ya pili Amr akawa tena, wayua wale kuna wayua, sisi Kiswahili unena zita ndaro, yua ndaro ile, kama uko fiti teremka hapa nikuoneshe, unijui mimi. Ingawa wengine ndaro zileo ukimpiga kichwa kimoya kichwa chake kama cha panya, ule uko tiati utaata, lakini zita ndaro ile mahanja leo na kutupiana tupiana maneno. Hata siku hizi umeona wale kwenye maboxing watashukuya huyu atukane huyu umpandishe mwendani wako. Mara pili Sayyidina Ali akainua mkono, Mtume swalla sallam amwambia innahu Amru ya Ali. Amru henda akirudi, ya Muhammad. Mara ya tatu Mtume akamwambia ya Ali innahu Amru, akamwambia wa in kana Amru. Amru Amru Amru, hata kama ni Amru mimi niko tayari, niko tayari na yeye. Basi Mtume swalla sallam akamtukua Sayyidina Ali akampiga kiemba, bakhti yake pijwa kiemba na Mtume swalla sallam. Mtume akainua mikono akamwambia ya Rab, siku ya zita za Badri ulinitukulia fulani, siku zita za Uhud ukanitukulia fulani, na yeo sasa akhi wa sihri, ndugu yangu na mkwewa wangu. Sayyidina Ali akapewa upango wa Mtume swalla sallam ambao ndio ukijulikana kwa jina la upango wa Mtume. Unajua huitwa nini? Ningekwambia upanga wa sijui nani Haisalasi ungeutaja. Tarehe ya Uislamu jamanini iko mbali na sisi. Dhulfiqar kapewa akashuka. Walipoanza kupigisha, unajua ana tabia, we nani? Nipe tarehe yako, mpambana na nani wewe? Ambia mimi sijui fulani fulani fulani. Ambia we kijana cha Abu Talib, mimi naona haya kumuoa kijana cha rafiki yangu. Sayyidina Ali akamwambia mimi naona raha kumuoa rafiki ya babangu. Wewe lazima kutiane. Kukapambanwa, Mwenyezi Mungu akaita vumbi. Vumbi hakuonanwi. Kila mmoja ilikuwa hakuna kuangalia kutakuwa iye kutakuwa iye. Kitahamaka onekana Amro pijwa panga pande mbili. Waislamu wakaanza kupiga takbir. Takbir ndo zikaanza kwenye jambo la Kiislamu ni takbir. Sio siku hizi Waislamu pigani makofi. Makofi, Mtume amenena innama tasfiqu linnisa. Mtu akikwambia piga makofi, ukipiga amekufanya mwanamke. Innama tasfiqu linnisa, makofi kazi ya kike. Pigeni makofi, makofi ya kilo hata ya robo usimpe, au umekubali kuwa mwanamke. Uislamu si uiendea tu, na sisi tuna zitu zetu tumewekewa. Wana filosofi ukwambia ukitaka kumkatisha mtu maneno mpigani makofi. Mkipiga makofi ule azungumzao lazima atanyamaa, hawezi kuendelea na kupiga makofi. Lakini mtu akwambie piga makofi na wewe upigie makofi tu, haitakiwi. Katika Uislamu hakuna masala kupigana makofi. Iko kupiga kikofi ni yao. Zamani watu walikuwa wakiuziana, ile bei ikikamilika umfanyie yao, lakini ile ni kikofi. Kuna kikofi na makofi. Kiswahili kuna kikofi. Kikofi ni kile cha kupiga kitanga upige, yani kitanga cha mkono upige kwenye maungo ya kitanga cha mkono. Ile ni kwamba Tamma albei ke kidha, maanake bei mema. Na ndio kaona katika hadithi tuambia iye rabihati safaqa, hii ndo safaqa, lakini sio hii. Hii makofi hakuna. Sasa sehemu kama hizi ni muhimu watu waende wakazitembelee. Uende Uhudi, uangalie ile Uhudi. Tena ukifika Uhudi angalia uzuri lile jabali alolinena Mtume swalla sallam, Uhudun jabalun yuhibbuna wa nuhibbu. Hii Uhudi ni jabali la tupenda na sisi twalipenda. Uliangalia kwamba ni jabali la pendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, lilipata bahati ya kupendwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Pili, liangalia uzuri jabali kama lile kwamba Mtume alilifananisha, mwenye kumswalia maiti atapata qirat, na mwenye kwenda kumzika atapata tena nini? Qirat, yani qiratani hizi. Na qirati moja hushinda, ni athqalu min jabali Uhud, ni zito kushinda ukubwa wa jabali la Uhud. Sasa uliangalie yani swala maiti peke yake ni zaidi uzito wake hili jabali lote la Uhud. Kuzika maiti uzito wake ushinda hili jabali la Uhud. Naam, ushinda. Na miskini wanawake hukosa thawabu hizi. Sijui nani aliwaambia wanawake hawafai kuswalia maiti. Maanake wanawake, mwanamke hodari ni aliliao maiti. Kwa nini tuwakoseshe thawabu kama hizi? La, wanawake huswalia maiti, hufaa kuswalia maiti. Walikatazwa kwenda makaburini kwa kuwa roho zao ni dhaifu, lakini maiti uko nyumbani, wanawake waweza kuomba ruhusa, bwana tunataka kumswalia, swalieni. Wanawake nafasi yao kulia tu wao. Tena wengine nyumba nyingine hawataki hata kutawe Mungu, hataki kusomwe Qur'ani, hataki kufanywa jambo lolote. Ule mwanamke hana chochote anaofaidika na maiti, kulia tu yeye basi. La, tusiwakoseshe wake zetu thawabu kama hizi. Jabali la Uhud utalipata wapi wewe? Hii hakuna thawabu nyingine popote ila kwa maiti. Mahala pa maiti tu ndo utapata thawabu hizi, ima kwenda kuzika au kufanya nini au kuswalia. Na wengine nao miskini watakuya na maiti mpaka msikitini, wao waketinde hungojea wao kuwetwa. Subhanallah, yani Mungu, Mungu ni Mungu. Yani Mungu amekutoa huko mpaka nyumbani kwake, lakini akwambia usiingie. Subhanallah. Takawatanabahishwe watu kama hawa. Kwa hiyo ndugu zangu, wale watakaokuwa wameafikiwa kwenda safari kama hizi, cha msingi ni kwenda ukaipata ile tarehe ya ule mui ulofungamana na ule mui. Mui wa Madina sisi Waislamu hatujui ila baada ya kuwa ni mui ulikuwa ni mahbatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, au ni sehemu alogura Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda sehemu kama ile. Mwenyezi Mungu awatakabalie walokwenda na ambao hawaenda, Mwenyezi Mungu atainulia hatua. Kawaida kwenye darasa letu kabla ya kumaliza hutoa nafasi ya masala, baada siku hizi isha yachelewa. Kwa hiyo kama kuna suala insha Allah taala, bismillah.